Yes bana, kwa mujibu wa The African Fact Zone bwana, hawa ni website namba moja ya pale nchini Nigeria. Wameweza kumtaja msanii Diamond Platnumz Simba kutoka hapa East Africa Tanzania kuwa msanii ambaye mwenye mkwanja mrefu zaidi kutoka hapa East Africa na msanii ambaye anafanya show za gharama zaidi. Sasa kabla siendelea, hii ni roundup ya Fim Online, cha kufanyia ni kusubscribe, kutani notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote za kijanja ambazo zitakuwa zina trending hapa town. Sasa Diamond Platnumz Simba ameweza kutajwa na website hii ya pale nchini Nigeria kwamba Diamond anashikilia record ya msanii ambaye mwenye mkwanja mrefu kutoka hapa East Africa. Sasa The African Chart Zone, ikumbuke ni washikaji ambao ama ni website iliyokuwa pale nchini Nigeria ambao mara nyingi wamekuwa wanatoa listi ya mastaa ambao wameweza kuvunja record mbalimbali kutoka hapa East Africa ama Africa in general. Sasa wameweza kutaja baadhi ya mastaa ambao wenye mkwanja mrefu zaidi kutoka hapa Tanzania, na wamemtaja Diamond Platnumz kwamba ni msanii ambaye mwenye mkwanja mrefu, na sio mara ya kwanza kwa Diamond kuweza kuingia katika listi hizi za mastaa ambao wenye mkwanja, lakini pia wameweza kutaja mali ama investment ambazo anazo Diamond Platnumz kwa mwaka 2024. Sasa The African Fact Zone wametaja kwamba Diamond anamiliki Highland pale Zanzibar, kwamba anamiliki kisiwa Zanzibar, lakini pia wakataja kwamba anamiliki vituo vya radio kama vile Wasafi FM, Wasafi TV, you already know guys. Lakini pia wamemtaja Diamond Platnumz kama msanii ambaye hivi sasa ana motel malls ambazo anazimiliki mwenyewe. Lakini pia kuhusu masuala ya real estate kwamba anamiliki majumba. Ukiangalia Diamond Platnumz alitoka kutuambia kwamba ana nyumba yake pale South Africa, na pia tumeona kwamba uwekezaji wake katika majumba na katika deals mbalimbali ambazo amekuwa anazifanya. Lakini pia wakataja kwamba ana endorsement deals kubwa kama deals na Airtel, mtandao wa simu, lakini pia wakataja deals ambayo anafanya na Pepsi ambayo kwa mwaka wanamuingizia kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1 kama thamani ya mkataba ambao amesaini na Pepsi. Lakini pia Airtel wanampa kiasi kikubwa cha fedha cha milioni 400 approximately, kwamba Diamond katika hizi two endorsement ambazo anazifanya anaingiza zaidi ya bilioni 2. Lakini pia akataja kwamba Diamond Platnumz ni brand ambassador wa kampuni mbalimbali za vipodozi, lakini pia ana mikataba mingi ambayo kwa mwezi yanamlipa zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Sasa The African Chart Zone wametaja kwamba pesa ambazo anazo Diamond Platnumz kupitia hizi digital platforms kama vile YouTube ambayo kwa mwezi inamuingizia shilingi za Kitanzania milioni 150 kwa kupitia platform ya YouTube na streaming mbalimbali ambazo anazipata kupitia mtandao wa YouTube zinamuingizia milioni 150 kwa mwezi. Na apart from that, Diamond Platnumz kupitia deals nyingine kama vile deals ambazo anafanya kwenye shows ambazo anazifanya abroad, shows za nje ya nchi, nazo zimekuwa zinamuingizia kiasi kikubwa cha fedha, na wakataja kwamba kwa show, I mean, kwa show moja Diamond Platnumz unapoona kwamba yupo stejini, basi huwa anatoza au anachaji shilingi za Tanzania milioni 200 kwa show moja. Kwa hiyo unapomwona Diamond Platnumz yupo katika stage, aidha amekuwepo Rwanda, Burundi, Marekani, wherever, Canada, basi ujue kwamba tayari kaingiza shilingi za Kitanzania milioni 200. Mwenyewe anasema kwamba kutokana na timu yake, ukubwa na show yake na jina ama brand ambayo kaweza kuitengeneza, anakosi pesa za Kitanzania shilingi milioni 200 kwa kila show ambayo anaifanya nje ya mipaka ya Tanzania. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ni msanii ghali zaidi kutoka hapa East Africa na international star ambaye anatokea hapa Tanzania, na unapozungumzia majiant wa muziki wa Bongo Flava basi unamtaja Diamond Platnumz Simba. Sasa niambie, natoa maoni yako hapo chini, niambie kwamba umeonaje kuhusu video ambayo nimekuletea hapa, na unaonaje kuhusu kiasi cha fedha ambacho anakiingiza msanii Diamond Platnumz kwa mwaka mmoja. So guys, bye bye and see you to the next one.